Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kukaribishe wewe ambaye umejiunga katika familia hii ya Dar_Live_Trends ili kuweza kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile, bali ni hapa hapa kwa Dar_Live_Trends. So bana, ni kushukuru kabisa kwa support yako, lakini pia usimwambie mwanao kwamba aweze kusubscribe, kulike na kucomment ili aweze kupata video zetu kwa haraka kabisa. So by the way, tunajua kabisa Skales ni msanii ambaye tu siku tatu zilizopita aliweza kutambulishwa rasmi na Konde Gang, Konde Music Worldwide, kwamba watakuwa naye huyo mwanafamilia kutoka pande za Nigeria, ambaye pia wataweza kusimamia kazi zao zote kutoka East Africa, ambalo ilikuwa ni kitu kizuri sana, lakini pia ni jambo kubwa ambalo amelifanya Konde Music, ambapo lebo hiyo ikiwa na CEO wake ambaye ni Harmonize, ambapo tunamwona Harmonize anazidi kupiga hatua kusema za ukweli, ambapo anafanya vitu vingi sana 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 sana, ukilinganisha na way back ambapo alikuwa Usafini, japo Usafini ndipo sehemu ambayo limemtoa, lakini Konde Gang inafanya vyema sana. So baada ya Skales bwana kutambulishwa hapo Konde Music kwamba ndivyo ambavyo itasimamiwa kazi zake, lakini pia kuna habari njema kabisa kwa mashabiki wa Donna, Tanasha Donna Oketch, ambapo amesema kwamba soon as possible kuna ngoma ambayo inakuja ya Skales na Tanasha Donna, ambapo tunajua wakali hawa bwana wote ni international, yeah, kwa hiyo vitu lazima vimechi sana pale Skales hapa Donna Oketch. Basi unaambiwa ngoma hiyo ipo jikoni na inaandaliwa vyema kabisa, na soon as possible ngoma hiyo itaweza kuhappen, kwa sababu pia tumeona katika ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna aliweza kumpongeza Jamal Gaddafi, ambapo aliweza kujishindia tuzo ya Most Stylish Media Personalities 2020 East Africa, ambapo aliweza kumpongeza sana na kuweza kuahidi kwamba there is a lot of surprising ambazo zinakuja kwake Tanasha Donna. Lakini kati ya surprise hizo ambazo amezisema ni pamoja na ngoma ya Skales na yeye hapo Tanasha Donna. Na hii yote imetokana na kwamba tunajua kabisa Tanasha Donna ana ukaribu sana na Nandy, na tunajua kabisa Nandy ni mshikaji wake, swaiba wake Harmonize Hamonenga, ambapo tumeona kabisa pia wametoka kufanya kichupa cha Wacha Lizame, ambapo Nandy ameweza kumshirikisha Harmonize. Lakini pia tunaona kabisa kuna competition kubwa kabisa kati ya Nandy na Zuchu, ambaye Nandy ameonekana akiwa competitor ama Zuchu amekuwa akiwa competitor wa Nandy, hali ya kuwa Nandy ametangulia kwenye game way back na akiwa anafanya vizuri sana, lakini inaonekana kuna mipango fulani hivi ya kuweza kumpoteza Nandy. Hivyo Nandy lazima aweke mipango yake na kuona lazima afanye vitu fulani ili viweze kumrudisha, ndipo akaamua kufanya kazi na Konde Gang, Konde Music. So hiyo sio habari, lakini habari tu ni kwamba Tanasha Donna na Skales tunajua kabisa kuna vitu vingi ambavyo Skales amevifanya, lakini kuna vitu vingi ambavyo Tanasha Donna amevifanya. Tunajua Tanasha Donna ana nyimbo kali kama ile ya Mbosso, La Vie, lakini pia Gere ambao pia alikuwa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia Sawa ikiwa ndo ngoma yake ya mwisho ambayo pia imefanya vizuri kinoma noma. So tukiangalia kwa upande wa Skales ana nyimbo nyingi sana tena tamu vibaya mno, kama vile Shake Body tunaona kabisa ni ngoma kali, lakini pia ile ambayo alimshirikisha Davido ambayo ilikuwa inaitwa Always ilikuwa tamu sana pia, lakini Temper pia ilikuwa ngoma kali sana kwa Skales. Loli pia ilikuwa ni ngoma kali. So tunaona kabisa wanyama hawa kila mmoja kusema za ukweli anajiweza, si Tanasha Donna, lakini si Skales, wote wanajiweza sana na wanaweza kufanya kitu fulani amazing na kila mtu akapenda, kila mtu akafurahia. So by the way, tunafahamu kabisa muziki wa Konde Boy always ni mziki mnene kabisa, lakini pia tusisahau Konde Boy amekuwa na show ambayo itapigwa Dodoma, so akiwaalika wasanii kibao kama kina Country Boy, kama kina Money Central Zone. So ni kitu kizuri, kitu ambacho kinatia hamasa kwa vijana. Kama tunavyoona Harmonize ni mtu ambaye kusema za ukweli anafanya kitu ama anafanya tasnia ichangamke, kwa sababu tulikuwa tushazoea watu wawili kwamba ni Diamond Platnumz na Alikiba, lakini now times tunaona kabisa three competitors ambao ni Harmonize, Diamond Platnumz na Alikiba. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kinaleta shamsham ama kinaleta motivation katika soko la music. Lakini bwana, watu wengi ambao wanasema kwamba Tanasha Donna ana uzuri wake, lakini pia ni international. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria kwamba wakidondosha hii ngoma ambayo ni yeye na Skales, ngoma hii itaweza kubamba kinoma noma, na watu wengi wakitegemea kwamba ngoma hii inaweza kufika mpaka worldwide, kwa sababu tunajua balaa la mtu mzima Skales, lakini pia tunajua balaa la mwanadada Hamisi mrembo mkali sana kutoka kipande cha Kenya, namzungumzia Tanasha Donna. Hakuna mnyonge hata kidogo kati ya hawa wawili, si Skales lakini si Tanasha Donna, wote wanaonekana wakiwa wapiganaji, lakini wote wakionekana wakiwa na talent kubwa sana ambayo watu wengi wanaiona kabisa kwamba watu hawa wataweza kufika mbali sana kuliko watu ambavyo wanategemea. So Skales tunamjua balaa lake always, akichora ni mchoro mnyofu, lakini pia tunamjua Tanasha Donna siku zote akichora pia ni mchoro mnyofu. So basi tunategemea a lot of things, a lot of surprise kutoka kwa Skales na Tanasha Donna. So kwa hiyo tunajua kabisa Skales ni msanii mkubwa wa Nigeria, na watu wengi wakashangaa kabisa why Harmonize aweze kumsimamia Skales, lakini watu wengi wakiponda kwamba hakuna chochote, si kwamba amesainiwa, bali tu ni kusimamia kazi zake za East Africa, kitu ambacho watu wengi wakisema kabisa ni kidogo, si kikubwa hivyo kama ambavyo watu wanakiongelea. Lakini by the way ni kitu kizuri kwa sababu kumsimamia msanii maarufu kama Skales ni kitu kikubwa sana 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 kuliko watu ambao wanafikiria, kwa sababu watu wanaweza wakachukulia poa, lakini tu ni kitu kikubwa. Lakini pia kubwa kuliko ni lile la Tanasha Donna kufanya kazi na Skales, ambacho ni kitu kikubwa na watu wengi wakiwa wanakisubiria na kuona what it can be happen, kwa sababu tunajua ukubwa wa Skales, lakini pia tunajua umanjonjo au umahili wa kwenye maiki wa mwanadada Tanasha Donna. So mimi nina imani kabisa kila kitu kitaenda sawa bin sawia kabisa, na mashabiki wote watafurahi, kwa sababu fans wa Skales ni wengi, lakini fans wa Konde Music pia ni wengi, kwa sababu mashabiki wa Konde Music wote lazima wataenda kwa Skales, na vile vile wakitoa nyimbo sasa Skales na Tanasha Donna, mashabiki wa Harmonize lazima watamsupport pia Tanasha Donna, kitu ambacho kitamfanya Tanasha Donna awe juu maradufu zaidi. So congratulations Tanasha Donna for everything. Kwanza kwa tuzo ya mtu wa karibu ambao ameiweza kuipata, most stylish wa media ambaye ameweza kufanya vizuri, lakini pia hiyo tuzo ni kama ya Tanasha Donna kwa sababu mtu huyo ameweza kutambulikwa kwa sababu ya Tanasha Donna. Una maoni gani kutokana na ngoma ya Tanasha Donna na Skales? Unahisi itaweza kubamba soko? Unahisi itamfanya Tanasha awe pale juu kabisa? So usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe na kutani on notification yako, utakuwa umefanya kitu cha kutisha sana.